Unaangalia Al Kheri Online TV.
Naitwa Muhammad Arabi Muhammad, mkurugenzi wa Direct Aid Society ofisi la Tanzania. Kwanza kabisa nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Mheshimiwa Jumanne Abdallah Sagini, naibu wa waziri mambo wa ndani. Leo na furaha sana hiyo kikao ya taasisi ya kila mwaka na juhudi wa taasisi, natoa msaada mbalimbali na shirikiana na serikali, na nashukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na huduma ya taasisi natoa watu wa jamii, huduma wa elimu, huduma wa afya, huduma wa maji na huduma wa mbalimbali. Kuna swali?
Mradi gani mkubwa ambao umeufanya kwa Watanzania?
Mradi kubwa wafanya hospitali wa Al-Aun, inaitwa hospitali wa Al-Aun, iko Dar es Salaam ya Rufaa, hospitali wa Rufaa inaitwa hospitali Al-Aun, iko Tabata Segerea. Insha Allah nafunguliwa mwezi wa 6 2024 insha Allah, natoa huduma watu wa jamii.
Asante.
City mbili katika Morogoro University, Muslim University of Morogoro MUM, na pia Abdurrahman Sumait University katika Chukwani Zanzibar.
Kuwa hii taasisi umeipongeza kwa kuvunja sheria za nchi kama ambavyo usajili umewataka au mkataba wao umewataka. Nini wito wako kwa taasisi zingine? Tumesikia pale ukizungumza kwamba zipo ambazo kidogo zimekwenda kinyume na usajili wao, lakini umechukua hatua kama serikali ikiwemo kufungia, na umesema pia kuna wengine wamelazimika kuwarudisha nchini kwao kukiuka hizo taratibu za kisheria.
Hayo nimesema Tanzania ni nchi ambayo ina wananchi ambao ni wa Afrika, wana mila, desturi na maadili yao ambayo kwa kweli kama nilivyosema kwenye mkutano pale hayapingani na misingi ya dini zetu zote. Maadili yale ambayo tunayajua, lakini tukasema hadi sasa hatujapata taarifa yoyote inayoonyesha taasisi ya Direct Aid Society imefanya kinyume na malengo ya kuanzishwa kwake hapa Tanzania. Ndio maana nikawapongeza kwa kazi nzuri wanayoifanya, lakini nikawapongeza pia kwa mambo makubwa waliyofanya kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maendeleo ya jamii, sekta ya uchumi. Nimesikia akifanya miradi ya kuinua vipato vya wananchi wetu wa kima cha chini, kuwasaidia wenye uhitaji waliotakiwa kuendelea na masomo hawapati, lakini tumeona miradi mbalimbali waliofanya ya afya. Lakini kubwa nikawapongeza kwa mkutano mkuu ambao wameamua kumwalika naibu waziri kuja kuwafungulia. Nikasema mara nyingi katiba za taasisi hizi wanasema tutakuwa na mkutano mkuu wa mwaka, lakini hawafanyi. Hawa wamefanya na sisi tumekuja hapa tumeshuhudia. Ndio maana nikawapongeza kwa mambo mazuri wanayofanya, na wakujifungia wao wakaalika watu wengine. Umeona mabalozi wapo, taasisi za BAKWATA, taasisi nyingine, lakini wamewaalika wakurugenzi wa taasisi wanazosimamia kwenye vituo sita mlivyosikia vikitajwa, lakini na watendaji wa makao makuu. Nimesema hiki ni jambo jema kwa taasisi iliyosajiliwa ina katiba ikafanya yale yaliyo ndani ya katiba yao. Hayo ndio ya msingi kwa haya ambayo yamefanyika, lakini niwapongeze.
Lakini pia tumeona ungetamani msajili awepo katika mkutano huu.
Nimewaambia kwamba kwa jambo hili la aina linalofanya, msajili ambaye ni msajili wa jumuiya na taasisi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ndiye anayedhibiti na kufuatilia. Kwanza anasajili, alafu anafuatilia utendaji wake, anawakagua kama wanazingatia katiba yao na kuzingatia maadili mema ya nchi yetu. Sasa mkutano kama huu kweli amenialika naibu waziri kufungua, hawalazimiki, lakini kama ameweza kualika taasisi nyingine, na nikawakumbusha kwamba katika miaka ijayo mikutano yao kama hii wanaweza kumwalika msajili wa jumuiya ili akajiridhisha kwamba katiba niliyoisajili wakati ule inatekelezwa, na kwa maana hiyo wanaweza kawa wanapata hata barua za compliments kwa kazi nzuri wanaoifanya.
Unaangalia Al Kheri Online TV.